Yes, uhali gani mtazamaji wa Masheshe TV, the brand of East Africa. Karibu sana, ni siku nyingine tena nakutana na wewe hapa kwa ajili ya kuzungumza masuala mbalimbali ya kimichezo ambayo yanakuwa yanatokea hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Ni habari njema zaidi kukamilika kwa dimba la Benjamin William Mkapa, na tarehe 20 siku ya Ijumaa mechi zitakwenda kuanza kuchezwa pale. Simba anakwenda kufungua dimba hilo kucheza mechi ya kimataifa, mechi ya African Super League ambayo itamhusisha yeye na Al Ahly ya kutoka kule nchini Misri. Karibu sana uweze kuungana na familia hii kubwa kwa ajili ya kuendelea kupata update hizi kutoka hapa, na tahakikisha ninakupa kila aina ya update ambayo tunakuwa tunaipata kwenye meza yetu ya habari ili kusudi uweze kutambua na kujua mengi ambayo yanakuwa yanatokea kwenye upande wa kimichezo. Yes, moja ya waandishi wa kongwe na wakubwa zaidi kutoka kule nchini Ghana anafahamika kama Mick Junior. Kwa mara ya kwanza ameweza kuandika ujumbe ambao ni mzito zaidi ambao ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram akizungumzia Tanzania pamoja na uwanja wa Mkapa, lakini pia watu wa Tanzania namna ambavyo wamekuwa na mwamko mkubwa kwenye upande wa soka. Kupitia comment yake ameandika, anasema "Happy for football in Tanzania. A lot is changing and now CAF and the African Football League authorities can even fall on them for help when it is critically unbelievable. Some of us saw this coming. Asante sana Tanzania." Kwa Kiswahili anasema furaha kwa mpira wa miguu Tanzania, vitu vingi vinabadilika na sasa mamlaka za CAF na African Football League zinaweza kuomba msaada Tanzania hali inapokuwa ngumu. Baadhi yetu tuliona hili likija kutokea. Asante sana Tanzania. Yes, lakini comment za waja ama comment za mashabiki, huyu anasema, "Mick, will you be there in opening game?" Lakini huyu anasema, "Let them come to the land of harmony for the love of football. Asante Africa." Anasema home of football. Anasema this is good because we are in love with the game. Tanzania nchi yenye neema kubwa ya amani. Yeah, sure Mickey, this is real awesome. Simba Effects huyu anasema, "My mentor Mick, I really appreciate your information, you are real African football pundit." Alafu huyu anasema, alafu kuna Mick, kwa upande wangu hakuna kama wewe in Africa. Yes, hiyo ni comment ya shabiki akimwaga maua yake, direct effect of Simba. Lakini anasema, "We love this game Mick, hope you will be there. Karibu sana. We enjoy the fruit of Simba. If you can't fight with them, just join them." Anasema umekuwa mzalamu mafumbo mengi, kuna tatizo gani huko? Tueleze kaka, rafiki wa utopolo. Huyo ni shabiki akimwachia comment, anasema as Simba fans we are very happy, nguvu moja. Lakini huyu anasemaje? Huyu anasema Simba nguvu moja, Yanga wao siasa na kwenda Ikulu kabisa. Anasema Simba fans still happy, nguvu moja. Miki, sasa hivi wote tunaelewa English bana, acha hivyo usitafasiri. Anasema Full House, anasema da, humu waandishi wetu siwaoni kucomment au watakuwa wana copy vya Miki. Anasema tafsiri muhimu sana, hongera sana. Lakini anasema na asante Simba Sport pamoja na bosi, haikuwa rahisi. Hiyo ni comment kutoka kwa mashabiki wa soka mbalimbali kutoka Tanzania na kutoka sehemu zingine pia. Endelea kutufuatilia kwa kubonyeza button ya subscribe ili kusudi uwe sehemu ya familia hii kubwa ambayo ina maelfu ya Watanzania wengi zaidi. Asante na usisahau kuungana na sisi kwa ajili ya habari nyingine nyingi kutokea hapa Mashushu TV, the brand of East Africa.